Hebu niseme kasi ya Kenya haiendi vizuri sababu hii serikali ya KK na broad based inajali masilahi yao wenyewe, ya viongozi wenyewe na sio ya wananchi. Tumeona mauaji ya vijana wakati vijana walitoka wakiuliza serikali iwafanyie kazi na iwe na uwazi na itoe taarifa. Accountability ni kutoa taarifa, kuelezea. Majibu ilikuwa ni risasi na mauaji. Wakati wamekuja ukumbusho ya wale walifariki 2024, imekuwa majibu ni risasi na maafa tena. Naona hatuendi vizuri, haki za kibinadamu, serikali ya KK inakeuka hizo haki, na ndivyo Wakenya wengi wamechoka na wamesema mambo ni one term. Ati mambo ni one term. Na mimi naambia Dr. William Ruto, sababu anakasirika sana na anaonyesha hasira mpaka kule Machakos ametusi watu. Mtu akisema watu ni stupid, sasa ni kiongozi gani anaenda akiita watu stupid hadharani? Mimi nasema hivi, ajue one term sio matusi, ya kwamba kuchaguliwa sio title deed. Kiti si yako ukatalie. Umepatiwa kibarua ya miaka kadhaa na wananchi, unaweza futwa asubuhi ukarudi kwako. Na mimi namwambia kama Martha Karua, mkinipatia kura zenu 2027, pia mimi nitakuwa one term.
Ndiyo mama.
Kwa nini?
Asante mama.
Ndivyo ni sawa, ndivyo watu waelewe uongozi sio title deed. Kama uko na mambo unataka kufanyia Wakenya, miaka 5 inatosha, na ile itabaki mtu mwingine ataendesha, sababu si wewe tu umezaliwa dunia hii. Kwa hivyo Dr. William Ruto asituambie ate iko mambo amepanga. Kama umepanga mambo, harakisha umalize, ufanye nini? Sababu mambo ni one term.